Kipindi. Yeah. Bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. GQTVONLINE tunakutana tena sasa, tunakuletea update kali kali zilizo headline kwenye mitandao ya kijamii. Au sio bana? Ai, endelea kuwa na sisi. Bana, leo GQTVONLINE tuko na somba tukuletea hii habari ambayo imechukua headline nyingi sana. Alafu watu wengi wanajiuliza juu ya hii habari bana, ni aje, ni kweli ama sio kweli au picha zimetengenezwa tu. Au sio bana? Bana, exclusive kwa mara ya kwanza GQTVONLINE, si ndio kawaida yetu kukuletea vitu kama hivi. Mwambie mwenzako mtaani kwamba da, bana kuna GQTVONLINE bana, hii channel inafanya kazi usiku manane, yani masaa 24 watu hawalali kutwa wanafanya kazi juu yako wewe, kwa sababu wewe ndo unatufanya sisi tunakuletea kitu kizuri na sisi tunafarijika wewe tunapata comment yako hapo chini hivyo, au sio bana? Ai, leo tuko na somba tukusogezea hii hapa. Hii hapa inahusiana na Jason Derulo. Jason Derulo huyu ni star kutoka Marekani. Umeona bana? Hii picha Jason Derulo pamoja na Rayvanny imetrend kwenye Instagram mpaka watu wengi kama kujiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya watu wawili. Bana, au GQTVONLINE information nikawa nayo na niliwajuza watu kupitia kwenye page zangu zote za mitandao ya kijamii kwamba then kesho saa 4 tutakuwa tuko live kwamba tunarusha hii habari, au sio bana? This time kwamba ndo tunafanya hiyo mkakati, tulikuwa tunaweka mambo sawa baina ya upande wa management upande wangu na nini kuweka sawa taarifa, au sio bana? Bana, katika hii habari mchizi na Jason Derulo, mchizi ama mshikaji wetu mwanetu kutoka pande za New York City Marekani pale kati, au sio bana? Kwa mzee Trump, umeona bana? Sasa ilifanyika kitu kimoja mnamo siku ya jana, ndo aliwasili Jason Derulo kwenye uwanja wa Nairobi pale Kenya, au sio bana? Aliwasili pale, baada ya kuwasili alifika kwenye sehemu alopangiwa kufika na kuwasili pale, aliwasili kwenye studio za Coke Studio. Umeona bana? Ndani ya Coke Studio alikutana na kina Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kutoka Tanzania man, au sio? Walipiga picha mbili tatu na nini kwa shout out kwa mafans kwamba waone kwamba kuna kitu kinakuja soon, kwamba kuna vitu vizuri vinakuja kuja, au sio bana? Hai, endelea kuwa na sisi GQTV, ndo tunakuletea more update zingine kali ambazo zimetrend. Kwa hiyo kuhusiana na hii picha design kama hii ni project ambayo kubwa sana. Kama unafahamu unafuatilia Coke Studio season ya mwaka jana 2016 ilikuwa Mnyamwezi kutoka pande za New York City, pia alikuwa ni Trey Songz, au sio bwana? Trey Songz. Umeona bana? Hivyo kwa siri Kenya pale Nairobi akafanya tour yake, akafanya project yake kwenye Coke Studio akamaliza. This time kwenye this year, umeona bana? Yani mwaka huu amedondosha Mnyamwezi Jason Derulo. Umeona bana, ndo picha zikapigwa nyingi sana na Rayvanny, watu wakajiuliza kwenye mitandao kuna collab soon inakuja, kuna nini? Umeona bana, watu na ile yani morali mizuka mizuka na nini. Tukasomba ya GQTV tuka catch up na sisi, umeona bana, tukakuletea ma info. Kwa hiyo usishangae na nini vitu kama hivi vikija juu yako na nini, mwambie rafiki yako